Haleluya. Kwa hiyo dunia imejipanga kumchukia, imejipanga kumtesa mcha Mungu. Kwa hiyo kama hatutavumilia, hatutafika kokote. Mungu amesema kanisa liwe tayari. Namna ya kuwa tayari ni kujikabidhi kwa Mungu. Kama ulikuwa mguu ndani, mguu nje, ingia kwa Mungu mazima, ndio utaweza kuvumilia. Ili Mungu apruni yale mambo yale ayapruni ayatoe yote. Kitabu cha Isaya 53:7, Isaya 53:7, Isaya 53:7 anasema alionewa lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwanakondoo apelekwaye machinjioni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake. Haleluya! Kulikuwa na nguvu, yaani ni nguvu ya Mungu ndio inaweza kusababisha wewe katika hali unayoipitia usiweze kunyanyua kinywa chako na kuzungumza maneno ya kumkufuru Mungu au maneno ya kuleta magomvi ya kumruhusu shetani aingie. Ni nguvu ya Mungu tu ndio inayoweza. Lakini pia Mungu akawa amesema kwamba ni kwa nini kanisa liache uasi? Kwa nini niliambie kanisa liache uasi? Ziko sababu. Sababu ya kwanza ambayo Mungu amesema ni kwamba Mungu ameghadhibika na hasira yake imewaka. Nataka nikwambie hili somo nilipewa baada ya kupewa huu ujumbe kwamba niliambie kanisa Mungu amesema hasira yake imewaka, ameghadhibika, maana kilio cha uovu kimemfikia. Kwa hiyo akasema niliambie kanisa ijue, ili kila mtu asimame kwenye zamu yake. Lakini pia sababu nyingine ni kwamba Yesu anakaribia kurudi. Yesu yuko mlangoni, anakaribia kurudi. Inawezekana tangu umekuwa unazaliwa unakuta tunasema Yesu anarudi, ukachukulia ni kawaida, ukaona ni kawaida. Tangu hawa walokole walivyosema Yesu anarudi, anarudi, mpaka leo Yesu hajarudi. Lakini nataka nikwambie Yesu anarudi. Dalili alizozisema kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 24 ya kwamba watatokea manabii wa uongo, amesema vitu vingi sana pale, zimekwisha kutokea. Muda si mrefu parapanda italia, parapanda italia. Kwa muda wako usome kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 2, Mathayo 2:3, sorry, Mathayo 3:2, Mathayo 3:2, Ufunuo 1:7 mpaka 8, Ufunuo 7, Ufunuo 1:7 mpaka 8, lakini Ufunuo 22 mstari wa 12. Na jambo lingine amesema kanisa linatakiwa kutengeneza na Mungu kwa sababu iko jehanamu iliyoandaliwa kwa ajili ya watenda maovu. Ipo jehanamu. Kanisa linatakiwa kutengeneza na Mungu Kwa sababu iko jehanamu iliyoandaliwa kwa ajili ya watenda maovu. Wakati Mungu yuko anashughulika na swala la uamsho, nyinyi nao mko mnafanyika daraja la kuhakikisha kazi ya Mungu inaharibika, watu wanakwenda kuzimu. Ufunuo 19:20, Ufunuo 21:8, Mathayo 25:30 mpaka 46. Lakini pia tunayo habari ya Musa na wana wa Israeli na Farao walipokuwa nchi ya Misri katika kitabu cha Kutoka sura ya 11. Kutoka sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza pale, Biblia inazungumza kwa habari ya namna ambavyo Musa wakati ameenda Misri ametumwa na Mungu kwenda kuokoa Israeli. Alipofika Misri akamweleza Farao ya kwamba awaachie warudi nchini kwao, warudi waende wakamtumikie Mungu wao. Farao alikataa. Baada ya Farao kuwa amekataa, Mungu akamwambia Musa ya kwamba ukisoma mstari wa 9, hiyo Kutoka 11 mstari wa 9 anasema hivi: Bwana akamwambia Musa, Farao hata wasikiza ninyi, kusudi ajabu zangu ziongezeke katika nchi ya Misri. Unaona sasa, kwa sababu Musa wakati ameomba Farao awachie, Farao alikataa. Alipokataa huku nyuma unaona kuna sehemu wakati kulikuwa na wale nyoka wa Farao walipomezwa na nyoka wa shaba. Kwa hiyo Mungu, pamoja na kwamba Mungu alimwambia Musa, nenda kamwambie Farao ya kwamba nimesema nitaua wazaliwa wote wa kwanza ndani ya nchi ya Misri asipowaachia. Akaenda kumwambia akakataa. Ndipo Mungu akamwambia Musa kwamba Farao hata wasikiliza ninyi, kusudi tu ajabu zangu ziongezeke katika nchi ya Misri. Mungu alipoona tu amekataa, akasema subiri. Sasa angalia Kutoka 12 mstari wa 29, Kutoka 12:29 mpaka 36 anasemaje? Anasema 29 mpaka 36 anasema hivi: hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Farao akaondoka usiku, yeye na watumishi wake wote wa Misri na Wamisri wote. Pakawa na kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja asimokufa mtu. Akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, ninyi na watu wa Israeli. Haleluya. Kwa hiyo sasa hapa Mungu alikuwa ameghadhibika kwa sababu Farao alikataa kusikiliza maneno ya Mungu yaliyokuwa yamemwendea kupitia kinywa cha mtumishi wake Musa. Kwa hiyo alipokataa, Mungu akaamua kuua kutoka kila nyumba. Biblia inasema hata wale waliokuwa magerezani, mifugo, mzaliwa wa kwanza alikufa. Lakini Mungu alitoa maelekezo kwamba wale wana wa Israeli kwenye miimo ya milango yao walipewa utaratibu wa kuchinja wanyama, wakawa wanachukua zile damu wanapaka kwenye miimo ya milango, ili yule malaika wa kuangamiza akienda akifika kwenye ile nyumba, akitazama akiona damu anairuka ile nyumba, anapita anaenda kwingine. Kwa hiyo Mungu akateketeza. Baada ya kuteketeza ndio Farao anakumbuka kwamba aha, hawa watu natakiwa kufanya nini? Kuwaachia. Sasa Kwa maneno haya, kanisa lisikie neno la Bwana. Kanisa lisikie neno la Bwana. Kanisa lisikie neno la Bwana. Bwana asema, ameghadhibika, hasira yake imewaka, hasira ya Bwana imewaka. Kilio cha dhambi na uovu, uasi, ukengeufu umemfikia mbinguni. Mungu atusaidie. Kanisa tuwe macho. Kanisa tuwe macho. Tuache kumtumikia Mungu kwa mazoea. Tuache mambo ya ushabiki. Tuache kufuata mambo ya kisasa. Tuache kuendekeza maslahi mbele ya kifedha. Waimbaji wengine mpaka mmesainishwa mikataba ya kuzimu tena hata bila hata kujua yani. Acheni, mheshimuni Mungu. Mbona watoto wenu mnawaambia wawaheshimu? Mnapolea watoto wenu, kuna mzazi anayelea mtoto anasema mtoto wewe usiniheshimu. Kila mzazi tena anasimama na liandiko anasema usimnyime mtoto fimbo. Kwa nini nyinyi hamumheshimu Mungu wa mbinguni? Kwa nini hamuisikilizi sauti ya Mungu? Kila siku mko kwenye nyumba za Mungu, mko mnaabudu, maneno ya Mungu yanasema. Kwa nini hamuyasikilizi? Kwa nini hamuyaishi hayo? Kwa nini mna Ukristo wa unafiki? Kujionyesha Ukristo wa kisasa, kujionyesha kwamba nimeokoka, lakini kiuhalisia wewe huendi mbinguni kwa sababu huna sura ya Kristo, hufanani na Kristo wewe. Kwa nini husikii? Kwa nini mnamtukanisha Mungu? Kwa nini mnamwaibisha Mungu? Kwa nini? Na viongozi wetu wenye dhamana mliopewa kutuchunga, mimi ninasema Mungu wa mbinguni awasaidie. Mungu awashike kwa mkono wake. Mungu awawezeshe pale msipoweza. Aondoe vile viambaza vilivyokuwa vimebana hapo mbele, vimefunga. Unashindwa wakati mwingine hata unatamani kufanya jambo fulani, lakini unaona kuna ukuta umeziba. Mungu aondoe huo ukuta. Ufanye kazi ya Mungu kwa kusudi lake. Ufanye kazi ya Mungu. Unafanya tu kazi ya Mungu tu bora liende. Huna hata msukumo, huna hata mzigo ndani kwa sababu ulishamwacha Mungu. Roho Mtakatifu halii ndani. Roho Mtakatifu halii ndani. Tunamtukanisha Mungu wetu. Lakini kwa maneno haya, ikiwa yuko mtu mmoja tu ambaye anasema mimi niko tayari kurudi kwa Mungu, nimeamua kurejea, nimeamua kurudi na tubu na achana na hayo mambo, basi amani ya Bwana iwe na wewe. Mungu akusaidie, na unaweza kufuata haya maneno. Mungu Baba, ninakuja mbele zako, ninasema asante kwa sababu umesema nami, umekumbuka kunionya, umenifundisha. Ninaomba Yesu unisamehe, nilikwenda vibaya mbele zako. Ninakusihi ukafute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu tena kwenye kitabu cha uzima. Nitie nguvu, nisimamishe kwenye mlima wa utukufu wako, nisimame tena kwenye kusudi lako kama vile wewe upendavyo. Asante Yesu kwa kunikubali na unipe kibali tena, ni katika jina lako Yesu. Baba, katika jina la Yesu. Rando shakarabusi rika itaporando rimo neria maharaikabo rubu shakasi katarabo rinamo jikosiriabo rando shaikabo fairo mashinosa neri kaitaporaino shindo sia iboka raikadosenai bori na ishaika sindo shibo raikado ramoshi rikando si kaitaporando shaka. Sante kwa kuwa wewe ni Mungu mwaminifu. Sante kwa kuwa wewe ni Baba.
Ninakubariki, ninakutukuza. Sante kwa sababu maneno yako Bwana watoto wako wameyasikia. Mungu unaendelea kufanya jambo jipya ndani ya kanisa lako, na hakika ya kwamba kupitia maneno haya Bwana unakwenda kuliamsha kanisa lako tena, unaenda kuachilia uamsho ndani ya kanisa lako. Rika ipaji kosia bohovai na kando rando shika isaipo shendiria imaikobariamo rui kaitaporisha ikasukaindo paria bofaito pa rando shika iso. Sante kwa kwenu Baba, katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi amani ya Kristo iwe nawe popote ulipo. Mungu akusaidie. Simama na Mungu. Omba sana, soma neno la Mungu. Hata kama unapitia kwenye nyakati ambazo ni za kukatisha tamaa, muombe Mungu. Mungu atasimama na wewe. Endelea kumwamini Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki.